Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Pote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Simba hii leo kinarejea rasmi Tanzania kwa kupitia ETHIOPIA, ambapo tutafika ETHIOPIA majira ya usiku. Tutalala ETHIOPIA na kesho asubuhi itaianza safari ya kurejea Dar es Salaam, na insha Allah tutafika Dar es Salaam majira ya saa 6 mchana. Baada ya kuwasili Dar es Salaam, moja kwa moja wale wachezaji ambao wameitwa kwenye majukumu ya timu za taifa wataelekea kwenye majukumu yao, na wale wengine ambao hawana majukumu hayo wataelekea kwenye mapumziko. Tarehe 27 ya mwezi wa tatu wachezaji wote wa Simba watarejea tena kambini kwa ajili sasa ya kuanza rasmi maandalizi ya mchezo unaofuata dhidi ya Union Sportive Le Gendarmerie Nationale US Gendarmerie, mchezo ambao utapigwa tarehe 3 ya mwezi wa 4 saa 1 kamili usiku. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba kwamba tayari mchezo wa ASEC Mimosas tumeshausahau, tumeshauzika, tumeufukia na sasa akili yetu yote tunaielekeza kwenye mchezo unaofuata dhidi ya US Gendarmerie. Kitu kizuri ni kwamba kufuzu kwetu robo finali hakutegemei matokeo ya mchezo mwingine wowote, bali inategemea ushindi wetu. Kwa hiyo tutaingia kwenye mchezo huo kwa lengo moja tu la kutafuta ushindi. Hivyo tunawaomba mashabiki wa Simba waje kwa wingi siku hiyo uwanjani, tuje tuhanikize, tuje tufurahie, tuje tuwape moyo vijana wetu kuhakikisha kwamba tunatinga hatua ya robo finali.
Naam, ni meneja wa habari na mawasiliano wa wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na machampioni wa kandanda nchini Tanzania Simba Sports Club AHMED ALLY akitupa taarifa hiyo juu ya urejeo wa kikosi chao ambacho kimeanza safari ya kurejea hapa nyumbani nchini Tanzania tayari kabisa kwa kujiweka sawa na vita nyingine zinazokuja. Na pana majaliwa Simba itakuwa inawasili kesho mchana, na pana shaka tuwatakie kila la kheri Simba Sports na kile ambacho walikutana nacho jana, hapana shaka sasa watakuwa wanajiweka sawa kwa mechi ya marejeano.
Ya, na ukiangalia watakuwa na wiki kama mbili kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Gendarmerie. Wanahitaji kujiweka sawa kwa sababu Gendarmerie nadhani game ya mwisho na yeye hatakuwa na kile kitu cha kupoteza sana, kwa sababu anahitaji kushinda mchezo wake wa mwisho. Wakati huo anamwombea ASEC Mimosas aweze kushinda dhidi ya Berkane. So Gendarmerie atakuwa anahitaji kushinda yeye wakati anamwombea mtu mwingine dua mbaya. Kwa hiyo wanaweza wakaja kumpa game tough Simba. Kocha wao anaweza kuambia nendeni mkacheze football, tukifungwa sawa, tusipofungwa sawa, afu kajikuta wana relax, then Simba wakacheza kwa pressure kwa sababu watakuwa wanahitaji kupata pointi 3. So wanahitaji kujiandaa kimwili lakini pia kiakili kuhakikisha kwamba wanapata pointi 3 muhimu dhidi ya Gendarmerie, ingawa haitokuwa mechi rahisi kwa sababu Gendarmerie tuliona walivyokwenda ugenini dhidi ya Berkane, pamoja na kwamba walipoteza goli 5-3, wao waliweza kupata magoli 3 ugenini. Inakuonyesha ni timu ambayo muda wote inafunguka kwenda kutafuta mabao. So Simba wanatakiwa kujiandaa kikamilifu ili kuweza kukabiliana na Gendarmerie.
Simba wajiandae kikamilifu kwa ajili ya kwenda kuwakabili Gendarmerie katika michuano ile ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka zitakuwa ndio mechi za mwisho hizo kuamua ni nani na nani ambao watavuka kwenda hatua inayofuata ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na tukiweka kando juu ya Simba Sports Club ambao wao wameanza safari ya kurejea nyumbani, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars chenyewe kinaendelea kujifua kwa mechi za kirafiki za kimataifa. Wakati huo timu ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, timu ya taifa ya Jamhuri ya Afrika ya Kati yenyewe imeshawasili leo tayari kabisa kwa mechi yao ambayo watacheza na Stars March 23, na hilo linawekwa wazi na afisa habari na mawasiliano wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo.
Yes, kwanza kikosi chetu kwa maana ya timu yetu ya taifa Taifa Stars wako kambini tokea jana na leo walikuwa na mazoezi kwa awamu moja, lakini kesho pia watafanya awamu nyingine moja kuelekea kwenye Mchezo dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, mchezo ambao utachezwa Machi 23. Mchezo utakuwa saa 1 za usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kwa upande wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, wao tayari tumekwisha wapokea leo, wamewasili, wamefanya mazoezi pia jioni ya leo kwenye uwanja wa JMK Park, lakini pia kesho watafanya mazoezi yao jioni kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Taifa Stars. Na kwa upande wa wachezaji wa Taifa Stars, karibu asilimia kubwa tayari wamekwisha ripoti kambini, ukiondoa wachezaji ambao walikuwa na majukumu na klabu zao, kwa maana ya wale ambao walikuwa na timu ya Simba ambao jana walikuwa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia wachezaji wa nje takriban watatu hivi wenyewe bado hawajaripoti. Kuna Captain Mbwana Samatta, kuna Kevin John pamoja na Novatus Dismas ambao walikuwa na majukumu na timu zao, lakini tunatarajia pia kuanzia usiku wa leo pia tutaendelea kuwapokea wachezaji hao kutoka nje ambao wanacheza soka nje ya Tanzania, lakini wengine wote ambao wamesalia tayari wamekwisha wasili, wakiwemo wachezaji wengine ambao wanacheza nje ya Tanzania pia.
Na utaratibu wa waamuzi uko namna gani katika mechi hizi? Waamuzi ambao watachezesha watatoka nje ya nchi ama waamuzi watakaochezesha watakuwa ni wa hapa ndani ya nchi?
Pia masuala ya waamuzi kufikia kesho tutatangaza pia kwamba ni waamuzi gani ambao watachezesha, kwa sababu kutakuwa na waamuzi tofauti ambao watachezesha mechi hiyo dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Lakini kumbuka tuna mchezo dhidi ya Botswana ambao watachezwa Machi 26, lakini baada ya mchezo huo pia tutakuwa tuna mchezo mwingine dhidi ya Sudani ambao wenyewe watachezwa Machi 29. Kwa hiyo masuala hayo kwa upande wa waamuzi basi kufikia kesho tutayatolea taarifa pia.
Nam ni afisa habari na mawasiliano wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania TFF Clifford Marion Ndimbo akitueleza juu ya.